Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametangaza kwamba ana kofia mbili. Ya kwanza ni kofia ya kuwa mtumishi wa umma na ya pili ni ya kuendeleza urafiki na katibu wake Karanja Kibicho, na kwamba hatamruhusu yeyote mwenye chuki binafsi dhidi ya Kibicho kuwatenganisha. Yeyote hapa akimaanisha naibu wa rais William Ruto. Hata hivyo, Matiang'i alikwepa makusudi kutaja kofia yake ya tatu ambayo ni ya kisiasa, kwa vile mara kwa mara ameonekana katika majukwaa ya kisiasa. Aidha, amejitangaza kuwa kibaraka wa Rais Uhuru Kenyatta badala ya kumtumikia Mkenya. Ijumaa, Matiang'i aliweka wazi kwamba kazi yake ni kutii kila anachoambiwa na Kenyatta ambaye ndiye amiri mkuu. Kutokana na matamshi yake mwenyewe, Matiang'i anamaanisha yafuatayo. Kwanza ni kwamba rais alimwagiza awazuie wanasiasa wa Tangatanga kuzungumza Bomas, ila tu wachache wenye nyadhifa maalum bungeni kama vile Duale na Murkomen. Matiang'i pia anamaanisha kwamba aliagizwa na rais kwamba Junet Mohamed wa ODM awe mfawidhi, yani MC, wakati wa uzinduzi wa ripoti ya BBI, wala hamna cha kujutia. Tatu, Matiang'i anamaanisha kwamba rais alimtuma huko Kirinyaga Ijumaa kwenda kutangaza kwamba hapendi mambo ya upuzi. Ndiyo maneno aliyoyatumia wakati wa hafla ya kuchanga fedha. Sauti ya Falsafa inamkumbusha Matiang'i kwamba yeye ni waziri, tena aliteuliwa kuwahudumia Wakenya, si kuwa kibaraka wa rais na kutekeleza amri za kisiasa kwa niaba yake. Aidha, tunamkumbusha kwamba yeye ni Mwadventista halisi, ndiyo maana alipokuwa Kirinyaga alilitaja jina la Mungu mara kadhaa na kumshukuru kwa kumpa wadhifa wa uwaziri na kumwezesha kuwa na marafiki kama Kibicho. Na katika sentensi hiyo hiyo ya kumtaja Mungu alitumia neno upuuzi. Tena alitamka kwa hasira huku akijipiga kifua kwa kiburi kingi. Kwa vile alikiri mwenyewe, tunamwambia Matiang'i kwamba ni kosa kutumiwa na bosi wako kuendeleza migawanyiko nchini badala ya kuwahudumia Wakenya. Aidha, ujue kwamba hukuteuliwa ili kuwafokea watu, na ukidhani kwamba wajibu wako ni kuwaambia watu kuwa hupendi upuzi, basi ujue kwamba Wakenya pia hawapendi upuzi wa wizara yako kushiriki siasa za kieleweke badala ya kulinda usalama wa nchi. Wakazi wa Mombasa pia hawapendi upuzi wa kuzembea kwa wizara yako bila kuyakabili magenge ya uhalifu yanayowakosesha usingizi. Wanafunzi wa vyuo vikuu vya Maseno na JKUAT waliogoma pia hawapendi upuzi wa kuachwa wakihangaishwa na makundi ya wahalifu, baadhi yao wakiibiwa na kubakwa, huku wewe ukipiga siasa badala ya kuwalinda. Aidha, maafisa wa polisi hawapendi upuzi wa kupuzwa kwa maslahi yao, ndiyo maana wanashiriki uhalifu. Hayo ndiyo majukumu yanayokusubiri Waziri Matiang'i, yani kudumisha usalama kote nchini, si kutafuta majukwaa ya siasa, michango na mazishi ili kufoka kwa hasira. Seneta Yusuf aliposema kwamba wizara yako ndiyo iliyoandaa orodha ya ubaguzi ambayo ilitumiwa Bomas, ulifaa tu kujitetea au kuomba msamaha, si kuwajibu watu kwa kiburi. Nimesema mara na tena kwamba asiyefaa kuwa kiongozi huwa mwingi wa hasira. Imeandikwa kwamba hasira ni chukizo hata kwa Mungu. Kwa vile wewe Kibicho na Ruto mna chuki kali miongoni mwenu, itisheni kikao na rais kisha mtafute suluhu. Komesheni mara moja malumbano yenu na tabia za kutusiana kwa hasira, sawa na walevi kwa Mama Pima. Mimi ni Geoffrey Mng'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.